Yes, Mahona. Mahona, akatokea mtu ametaka mwende kuperform labda kwenye event yake, labda like sherehe na vitu kama hivyo. Mko tayari kwenda kuperform?
Eh, tunaenda kuperform. Tunaenda kabisa, tunagonga show yani ya maana. Na tunachokifanya sisi, kwa mfano tukienda kwenye sherehe ya mtu, tunaweza tukamtengenezea hadi special song ambayo hajawahi kuisikia kokote, yani inakuwa ya kwake exclusive. Kwamba akiangalia yeye anapata burudani afu ni ukumbusho wake wa milele. Kikubwa tu kwamba maokoto unayo.
Eh, kubwa maokoto.
Maokoto yamekaa sawa. Tukikubaliana tukaelewana, ukaingia kwenye nini, kwenye package yetu, tunafanya kazi. Tunafanya kazi sehemu yoyote. Yaani sisi uzuri wetu tu kwamba tuko sehemu yoyote, uwe una sherehe, uwe chechi, uwe show yako yoyote, sawa. Tunachozingatia sisi ni maadili, ni maadili. Yaani sisi tupo kwa ajili ya jamii, tupo kwa ajili ya kuipa smile jamii. Ndio maana tukaitwa Stress Doctors. Hii Stress Doctors imekuja tu ni fans wametuita Stress Doctors kwa sababu unakuta mtu anatoa testimony kwamba nilikuwa na stress kweli yani, lakini baada ya kuangalia hii clip nimejisikia nina amani. So unanielewa? That means hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo sehemu yoyote, as long as hatutavunja maadili, hatutafanyika sababu ya kuharibu maisha labda ya mtoto mdogo tukammezesha kitu ambacho kitaharibu maisha yake, hicho ndicho hatufanya. Lakini tunafanya kitu ambacho kima so far tupo tuna na maandalizi ya EP. By the way, ni exclusive kwa mara ya kwanza imesikika hapa. Tupo kwenye maandalizi ya EP ambayo itatoka hivi karibuni. Hiyo EP ipo na nyimbo nzuri inaitwa Ndoa. Ina ndoa. Yaani hiyo EP inaongelea habari ya ndoa, kabla ya mahusiano ya kabla ya ndoa, ndani ya ndoa, misukosuko na nini. Ni nyimbo zimekaa kwenye series hiyo. Kwa hiyo ni hatari sana. Sasa ni nyimbo ambazo zipo kwenye maadili, zimenyooka hivi, lakini ni tamu sana. Yaani ndugu yangu, hata wewe yani nikwambia, yani unatakiwa uzisikilize.
Haina shida.
Yeah. Kwa hiyo tusubirie hiyo EP inaitwa Ndoa ya Mahona Old School, itakuwa EP ya kwanza. Soon itatoka.
Na miaka 3 kwenye game sio miaka michache. Of course ni miaka mingi sana, lakini pia yako mambo mengi ambayo umepitia mpaka leo hii kusimama hapa na mafans wengi ambao wanakubali sana, wanasupport kazi yenu. Labda ni changamoto gani ambazo mlikuwa mnazipitia kadha wa kadha kwenye tasnia hii?
Changamoto zipo na haziwezi kukoma. Siku zote zitaendelea kuwepo na tutaendelea kuishi nazo, tutaendelea kupambana nazo. So kila mtu atakubali kitu ambacho nakifanya kwanza. Kwa hiyo hata kijana mwenzangu ambaye anapambana na maisha sasa hivi inabidi ajue hilo swala. Ukianzisha kitu chako sio kila mtu atakukubali. Kuna watu watakukataa tu hadharani. Yaani hata kama unafanya kitu kizuri ambacho wanaona kabisa hata wao kinawagusa. Kuna watu wengine akiwa peke yake anacheka afa akija na kitu gani wanafanya nini wale. Kwa hivyo vitu vipo vinatokea, tunaendelea kupambana, ndo kama hivyo. Mambo ya fedha pia, unajua ili kupush muziki wetu kuna namna anahitaji uwe na fedha. Tulitoa nyimbo ya kwanza kipindi cha ile official song inaitwa Pendo. Watu wakitembelea YouTube yetu wanaweza kaiona, inaitwa Pendo. Ni nyimbo nzuri sana tulifanya, lakini baada ya hapo tukakaa kimya kama miaka miwili tena imeisha, hatujatoa nyimbo nyingine. Sio, unanielewa? Lakini kwa sababu pia ya mazingira hayo inabidi yakae vizuri ili kuweza kufanya. Lakini sasa hivi tunaandaa, na ndio maana tunaahidi mashabiki, kwa sababu walilalamika sana, mzee umetoa nyimbo kali kama hiyo, lakini mpaka sasa hivi hamtoi nyimbo nyingine, tunatoa tu clip, lakini sasa zinakuja hizo nyimbo. Kwa hiyo hizo changamoto zipo, changamoto zipo kwa sababu we need maokoto ili kuweza kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ili kuzitatua hizi changamoto, mtupe kazi. Tupe kazi, na mkitupa kazi msitulalie. Msitulalie, mtupe hela nzuri ili tushoot video kali, tuimbe nyimbo nzuri, tutoe kazi. Yeah.
Sawa sawa. Na labda mtu labda ambaye anataka sasa awatafute ninyi kwa ajili ya sherehe yake labda makanisani na nini, anaweza akawapatia wapi kwa sasa hivi?
Sisi tunapatikana sana sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Yaani DM, ukiDM muda wote unajibiwa. Mahona Old School, Instagram ni Mahona Old School Crew pale, Mahona underscore Old School Crew. UkiDM chap tu, lakini pia na namba ya simu ambayo iko WhatsApp pia unaweza ukacheki pale kwa 0672 09 32 23, 0672 09 32 23. Lakini pia YouTube, Mahona TZ ndio jina la akaunti yetu pale unatupata. Yaani Facebook kwenye page yetu Mahona Old School Crew au Maho Charles, Kote huko yani ukitu inbox chapo tu tunakupata. Angalizo, iwe ni chechi, iwe ni sherehe, iwe ni show yoyote, show yoyote namaanisha show yoyote, sisi tunakuja tunafanya kazi. Sawa? Tunachozingatia ni maadili kwetu sisi. Yaani hata kama mkifanya vitu vyenu mnavyojua, tukisimama sisi tutanyosha maadili, watu wataenjoy, watacheka, wata have fun, kwa sababu ndio kitu ambacho Mungu katuwekea ndani. Kwa hiyo lazima tukiache kwa jamii.
Lakini pia kuna ile idea moja ya wajumbe. Ile idea ilitokana na nini labda?
Wajumbe ni watu ambao waliumiza watu sana, na ni watu waliinvest kinoma, watu waliinvest wakataka kuwa viongozi lakini wakapigwa chini. Wajumbe si tuliwaweka kama watu fulani hivi wanafiki. Watu fulani hivi wanaa.
Wanawasikia lakini.
Wanatusikia mjumbe po kwanza. Hapa tunasema ukweli. Po kwanza mjumbe. Unaona bwana. So tuendelee. Okay, ujumbe wa unafiki waliofanya ndio ilipelekea tufanye. Kuna watu wengi sana ambao walienda kuchukua fomu, hata watu wetu wa karibu. Si unaelewa? Ambao mtu mwingine siwezi kumtaja by the maana atanipiga makwenzi. Sema ni mtu wa karibu ambaye alienda kuchukua fomu na ni mtu mkubwa, ni star mkubwa ambaye nadhani aliamini pia nikienda wananifahamu na ni nyumbani naweza nikapata kura. Lakini wajumbe wakamdisappoint. Watu waliandaa vibunda. Mjumbe kwa mfano kama kwenye ile nyimbo tumesema mjumbe unakunywa naye kasupu, ikifika mchana mnakula ugali, ikifika jioni anakuomba bia, lakini muda wa kura anakupa kamoja. Huyo mjumbe. Yaani unaweza kumfanyia kila kitu mjumbe, akamwambia bwana sasa hivi bwana tutoe laki laki, ukatoa laki laki. Muda wa kula unashangaa ulikuwa na watu kama 300 400, anakupa kula mtu huyo. Au unajikuta umejipigia wewe mwenyewe kura. By the way, kama ni kura moja na maana ni ya kwako wewe mwenyewe.
Hiyo kwako mwenye hakuna ambaye amekupigia.
Wajumbe wote wamekukataa. So, kwa ndo tukafanya ile idea ya wajumbe. Ile idea ya wajumbe kwa sababu ya kulikuwa kuna maneno makali. Wajumbe ni mbwa. Kwa hiyo lile neno la mbwa liliwauma wajumbe. By the way, katika hicho kipindi nilipokea simu nyingi sana za vitisho. Simu nyingi sana. Lakini sikujali kwa sababu ujumbe umefika. Alafu so far viongozi wengi sana wa serikali walikuwa wanaitumia ile clip. So unaelewa? Wanashare, wanaitumia ile clip. Na baadhi ya viongozi ambao nimepata nafasi ya kukutana nao ana kwa ana, wametoa ushuhuda kuhusiana na hiyo clip. So unaelewa kwamba hii kitu bwana mimi nilishare sana hichi kipindi. So unanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaendelea kukifanya. So far vitu vya hatari hatari ndio vitu ambavyo vinatubozesha. Unaona? Vitu vyenye ukweli ndani ndio vitu ambavyo vinatubozesha. Vitu ambavyo hata kuna wakati mwingine hata ndugu zangu wanakuwa wanaogopa. Hii tusifanye. Hii. Lakini sasa kama jamii inatakiwa kupokea kitu, we have to say it. Yeah, ni wasanii, Mungu ametupatia hiyo talanta. Tuseme. Tunaangalia tu kwa njia nzuri ambayo hatutamdhalilisha mtu ama tutani, lakini ukweli. Kwa mfano kama issue ya TANESCO. Kweli TANESCO wanatuzingua. Tunasema. Tunasema. Kwa mfano hapa tunafanya interview hapa, tunakomana interview hapa, kikata umeme watu wanaangaliaje? Mnakuwa mnazingua.
Maokoto wanapungua kabisa.
Kwa tunasema. Na tutasema, tutanyosha hivi. Kipindi cha miamala, serikali wakaweka tozo. Oh, tukasema wanatunyosha. Na ni kweli. Ni kweli wanatafuta mapato ya serikali, lakini pia na sisi kama wananchi tunanyoka. Na mama akaziondoa. Si unanielewa? Kwa hiyo tunakuwa ni sauti ya jamii.
Sasa Mahona nikiangalia nyuma yako hapo, naona kuna kitendea kazi kimoja hivi. Iko ni wewe mwenyewe ndo muhusika au kuna mtu ambaye anakitumia?
Sasa unaona mkono mjomba.
Ah, kweli aisee.
By the way, mazoezi ni muhimu. Mazoezi ni muhimu. Kuna mtu anaweza asiweze ku afford gym. Tengeneza vitu vyao kama hivi nyumbani. Tisha. Na so mpaka uwe hawezi. Kuna muda mwingine hauna muda wa kwenda huko gym. Unaweza nikaweza ku afford lakini sina huo muda. Unatengeneza vitu vyako na tisha. Ni kwa ajili tu ya mazoezi, kuweka mwili fit. Na mimi najitahidi, najaribu kutengeneza mazingira hata form 6 ukivaa ikae angalau.
Naona amekukaa kabisa.
Inajitahidi, sikuwa hivi, nilikuwa ukiweka ni kama umeweka kwenye enga. Kwa kuna namna naona maendeleo. Kwa I love you so much.
Nitakomaa na wewe mpaka kieleweke. Yeah.
Kuna ile moja ya Zumaridi ambayo na yenyewe pia ilitrend sana kutokana na jinsi gani mwanamama yule vitu ambavyo alivizungumzia. Ile nayo ilikuwaje?
Zumaridi kwa kweli alipika kande. Na alipika kande ambazo ni mchemsho, hazijakobolewa, zimechanganya maharage na njugu. Unajua matokeo yake. Unanielewa?
Naielewa kabisa.
Kwa hiyo sasa nikasema bwana, hebu tufanye kitu. Zimu anatuchukuliaje? Umeenda mbinguni umekuta magorofa kama mnara, kama nini. Ni changamoto kwa kweli. Changamoto. Kwa hiyo tukaamua kuweka hiyo. Na watu wamefurahi, tumeona ni idea ambayo imetembea sana kwa sababu tumejaribu hivi, hebu vuta picha. Mtu anakwambia kuwa jua likaja kwenye kona nyumbani mwake. Hivi unalijua jua wewe? Yaani jua ambalo likimulika linamulika dunia nzima. Lije geto kwa Zuma hapo kwenye kona. Ni vitu ambavyo haviingiliki kwenye akili. Kwa hiyo tumefanya, na ni kwa sababu sisi ni nia yetu nzuri ni kuleta burudani, right? Kuleta burudani. Kwa hiyo kile chochote ambacho tunahisi kama tukifanya nacho kinaweza kikafurahisha watu ama kileta burudani, sisi tunafanya. Na tumefanya, imeenda. Niliona kuna clip Zumaridi analalamika kuna watu wameamua kufanya mpaka nyimbo, sio? Nikasema yeah, safi, hiyo imefika hiyo. Hiyo imepenya hiyo. Yeah. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba vitu ambavyo tunavifanya vinaenda na vinafikia watu husika.
Lakini pia turudi sasa kwenye tasnia ya muziki, kwa sababu wewe pia ni artist by your professional, si ndio? Tukiangalia muziki wa sasa hivi, muziki wa mapiano umekuwa ni muziki ambao ni mkubwa, unaweza tukasema, sababu mpaka Bongo Flava na nini pia zinasahaulika. Lakini pia hivi karibuni kuna rapa kutoka nchini Kenya anaitwa Khaligraph ambaye alizusha vitu ambavyo sio vizuri, lakini kwa wasanii wa Tanzania. Hii nao unaichukuliaje kwenye tasnia hii ya muziki?
Approaching ya Khaligraph ndo haikuwa nzuri, lakini kitu alichokifanya ni kizuri sana kwa sababu kimeleta mwamko. Si unaona sasa hivi watu wa hip hop wanavyofanya. Kwanza tu ile baada ya kutoa ile kitu watu wakatoa ngoma chap. Dada yangu Rosalie katoa ngoma nzuri na ambayo nadhani imeshika karibia si nafasi ya 3 sasa hivi kwenye platform. Inafanya vizuri sana. Si unaelewa? Kwa hiyo kaleta mwamko mzuri. Na kuhusiana na amapiano, amapiano ni mziki mzuri, mziki mzuri, na kama mtu una uwezo wa kufanya kitu, fanya. Sema kikubwa ambacho mimi naweza nikaongea kwa wasanii wetu wa Tanzania, ama sisi tujiambie sisi sasa, tunaruhusiwa kupokea miziki ya watu, right? Kama ni miziki ya South Africa, miziki ya wapi, Nigeria, yoyote. Tuna talent bwana, tunaweza tukafanya vyote, lakini tusisahau kufanya miziki yetu. Kwa hiyo tufanye kama ni aina yote ya muziki tufanye kwa ajili ya biashara, lakini pia Bongo Flava inabidi iendelee. Flavor yetu ya nyumbani inabidi iendelee kufanyika. Muziki wetu wa nyumbani. Mimi nashangaa siku hizi taarabu sisikii. Na wakati huu ni muziki wetu wa nyumbani, mduara siusikii. Na wakati ndio muziki wetu wa nyumbani. Watu inabidi waendelee kufanya. Watu waendelee kufanya. Singeli inafanya vizuri, inaenda. Tunatamani ifike nayo international huko iende. Tunapiga mpaka gospel singeli siku hizi. Za moto ziko hivi tu. Yesu anakuja, Yesu anarudi humo. Safi, ni muziki wa nyumbani. Na tunafanya, tunapush, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo tuendelee kufanya muziki mzuri, tuendelee kufanya muziki mzuri. Na msanii usijifunge. Sisi ni old school, si ndio? Na tumechagua tu kufanya muziki ambao una mfumo wa old school na comedy ndani yake. So unaelewa, kwenye hii project ya EP kuna baadhi ya nyimbo ambazo hazina comedy na kuna baadhi ya nyimbo zina comedy. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo tu zina ujumbe ambao ukiusikiliza tu mwenyewe unaweza ukajisikia tu labda ukae chini ulie afu urudi, kwa sababu unagusa maisha moja kwa moja. Sawa, tunafanya vitu na sio kwamba okay, mwaka jana mwezi wa 12 tulitoa nyimbo ya Christmas, tufanya na Madam Lilian Mwasha ambaye pia ni presenter na ni mtumishi wa Mungu, yuko pale TVE Church on Fire na Pastor Masanja, na Bishop Masanja, yeah. Kwa tulifanya naye nyimbo ya Christmas ambayo ni ya mapiano na ilikuwa ya moto tu. Yeah. So tunafanya miziki yote, lakini tunachokizingatia tu zaidi ni kwamba mziki wetu uwe ni mziki clean, mziki ambao utaweza kuishi. Watu wanafanya mziki, mziki ni pap, mwezi mmoja miezi miwili umeisha. Tunachokizingatia sisi ni kufanya mziki ambao tukiuweka hapa sasa hivi watoto wetu na watoto wao watakuja kusikiliza na hatutadaiwa na Mungu. Unajua Sasa hivi sisemi kwa ubaya, watu tunajali biashara sana, wanamuziki tunaangalia biashara, tunaangalia maokoto, tunaangalia maisha yetu yanaendaje. Sio dhambi, ni vizuri sana, lakini tuangalie ni kitu gani tuna impact kwenye maisha ya watu. Si unanielewa? Nisikufiche, tutadaiwa. Muziki ni kitu ambacho kinaweza, sio lazima uwe jukwaani kwenye show. Si unanielewa? Mtu anaweza akawa nyumbani kwake, we haupo na hajawahi kukuona na anasikiliza. Kwa hiyo ujumbe wako ni rahisi sana kumfikia mtu. Kwa mfano, watu ambao wanafanya muziki wa gospel, si unaelewa? Unaweza ukarekodi nyimbo yako ya gospel ndani, lakini ukamhubiri mtu ambaye yuko nyumbani na hajawahi hata kukuona. Si unaelewa? Unaiponya roho yake. Si unaelewa? Mtu labda anaamua kuokoka, anampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wake, which is good. Umefanya kazi ya Mungu. Lakini pia wewe ambao unafanya muziki wa secular, sawa? Ujumbe wako ambao unauweka, unaweka labda ujumbe kuhusiana na mambo ya kupromote labda ngono ama nini. Kuna watoto wadogo ambao hawajui kabisa hivyo vitu, lakini nyimbo zinapigwa kila siku, wanaimba, na wakiwa wanaimba vitu vinaingia ndani, na maana kizazi hicho tunakivuruga. Si unanielewa? Mimi nitoe tu wito kwa wanamuziki wenzangu, kweli we need money, tunahitaji fedha sana sana. Hebu tuangalie ni kitu gani tunakifanya kwa ajili ya jamii yetu. Tukijiangalia sisi, tuangalie na kizazi chetu basi. Baada ya sisi kuondoka, tunaacha nini kwenye jamii yetu? Mimi nadhani tukizingatia hicho kitatusaidia, kwa sababu hatutabaki vijana siku zote. Kuna siku tutazeeka. Unaelewa? Siku umezeeka unajisikiaje mjukuu wako afu anakuja anakuongelea tusi moja heavy. Hapo anakuambia, "Ah, this is from my grandpa." Yaani tusi liliumba babu yangu. Yaani babu uko legend kwa kushusha tusi, which is not good. Kwa hiyo mimi nadhani nimefeel kusema hii kitu kwamba hebu tujitahidi we love money kwetu, tunataka fedha, tunataka biashara, lakini mi naamini watu wanapenda vitu vizuri. Hata kama ukifanya kitu kizuri ambacho kipo kwenye mstari ambacho hakipotoshi jamii, watu wanaweza wakasikiliza. Kikubwa si ni mziki mzuri, watu watasikiliza na watanunua tu. Na kama old school inavyokuja, project za old school, mi naamini watu watanunua tu. Ni miziki ambayo ipo kwenye mstari, lakini watu watanunua tu. Naamini hivyo kwa sababu mi naamini hata Mungu hataacha ipite hivi, kwa sababu we need change. Tunataka tulete mabadiliko kwenye jamii. Tunataka to make difference. Msanii ni kioo cha jamii. Sasa ukiwa kioo cha jamii halafu kioo kinakuwa kinaonyesha vitu ambavyo havifai, mimi naweza nisishughulike hata na sisi watu wazima, watoto, kizazi kinachokuja, hicho ndio kinachoniuma. Kitembea barabarani siwezi nikatoa mfano wa nyimbo sawa, kwa sababu inakuwa kama unamchoma mtu direct, which is not good. Lakini najua kila mtu ambaye anaweza kuangalia hii interview alafu akajihisi kuwa yupo kwenye hiyo position anafanya kitu kama hicho, hebu acha mara moja. Fanya mtu mziki mzuri. Kama ni mziki wa starehe, hebu jaribu kutengeneza vitu ambavyo unajua kabisa kwamba havitaangusha jamii, au vitengenezwe bwana, hizi nyimbo zitapigwa klabu tupu, ambapo tunajua haendi mtoto kule. Itakuwa
Mahona, ningependa kufahamu wewe binafsi ni msanii gani wa comedian ambaye unamkubali sana sana sana? Of course sasa hivi wako wasanii wengi wa comedian, kila mtu anakuja na aina mpya, mara huyu katoa hiki, huyu katoa hiki. Hasa kwa upande wako wewe ni yupi ambaye unamappreciate kile ambacho anakifanya?
Lengo lako ni nini?
Nifahamu.
Lengo lako ni nini?
Lengo langu ni kufahamu ni msanii gani wa comedian ambaye wewe binafsi una appreciate kile ambacho anakifanya.
Unataka kunigombanisha?
No, hapana, lakini unajua kila mtu ana chaguo lake. No? Wote wanafanya vizuri, lakini kuna yule ambaye wewe anakugusa kile ambacho anakifanya yani.
Unataka kunifanya mimi kuwa mbaguzi?
Hapana.
Mmoja?
Mmoja tu anatosha.
Mmoja haiwezekani.
Anyway, basi naomba tutajie wasanii ambao wasanii kadhaa ambao wewe una appreciate kile ambacho anakifanya.
So far mimi na wakubali wasanii wengi sana, hasa ma legend na wasanii ambao wapo wanafanya vizuri sasa hivi. Kwanza nianze na Papa, Father mwenyewe Bishop Masanja ni comedian ambaye ameishi kwa muda mrefu na amefanya mabadiliko makubwa. Ni role model wa watu wengi. Kila mtu anaendelea anataka kuwa tajiri kama yeye. Ni comedian ambaye ni tajiri. Ukiongelea Masanja yule ni tajiri mkubwa. Si Unanielewa? Tajiri ambaye amefanya comedy lakini kaja kazaa vitu vingine vikubwa sana ambao vijana wote sasa hivi tunaangalia tunatamani nikimaliza na mimi niingie shamba nifanye kitu fulani. So unanielewa? So kuna kina Joti, Poki, kundi lote lile la kwao lile la original comedy la zamani, wale watu ni super. Kuna Senga, Pembe na wakubali. Kuna Tin White. Ringo na wakubali sana. Lakini pia kwenye kizazi hiki na much respect kwa Koi Mzungu, na ambaye pia amefanyika sababu ya kuzaliwa kwa comedians wengi sana kama kina Leonardo, kina Ndaro, Mwalimu Mkuu, Asma, washikaji hao wote, yani kina Mwanya, kina Kitenge comedian, Ebitoke sister yangu, wote na appreciate. Yani kiufupi nikisema nitaje, nitawataja kuanzia kwanza mpaka wa mwisho, nitawamaliza na muda wetu haututoshi. Kwa hiyo kila comedian ambaye anafanya vizuri, au sio, mimi nakukubali sana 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 sana. Nakukubali, endelea kufanya kazi nzuri, hakikisha wanadamu wanacheka, tunaongezea miaka, au sio? Hakikisha wanafurahi, maana yani Mungu nadhani sisi alituweka kama viburudisho duniani. Sisi ndugu yangu hata sio mtu wa muhimu, ni kiburudisho tu.
Yeah. Mahona, kuna moja kati ya posti ambazo uliwahi kuposti ni picha ambayo ya muda mrefu kidogo, na ile picha kidogo ilizua tafrani kwenye mitandao ya kijamii. Wako watu ambao wakawa na kufananisha na mwanamuziki wa Bongo Flava Rayvanny. Hiyo nayo ilikuwaje? Ni kweli wewe ama ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea?
Yule ni mimi. Hivi tuna ndevu. Yule ni mimi yule yule. Watu wengi wanasema kuwa tunafanana na Rayvanny, Vanny Boy. Kwa hapo ni masuala ya kuuliza washua. Washua labda huko kama kuna namna ambavyo sawa, lakini so far na appreciate pia ni brother ambaye anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo keep up the good work brother. Nipo huko. Kipindi ametoa nyimbo yake ile ya huku kwetu, watu wakanajua mimi nimetoa nyimbo. Kama that's not me. Baadaye wakaniita Pacha Rayvanny na vitu kama hivyo, lakini yeah, duniani wawili wawili. Yeah, na so far tunafanya kitu kimoja pia, wote wana muziki which is cool, lakini tofauti tu mimi ni mwanamuziki ambaye pia ni mjinga mjinga anafanya comedy kwa kidogo.
Yeah, labda unatamani siku moja kufanya naye kazi, labda kutoa nyimbo, kuimba nyimbo naye hata moja?
Yeah, why not? Mwanamuziki mzuri, afu international. International anafanya muziki mzuri. Afu jamaa kuna wakati huwa anafanya sasa ile muziki ambao mimi naielewa. Kuna namna akiamua kutoa ujumbe anatoa ujumbe. Ila kuna namna nyingine akitaka, anataka. Lakini tunaweza tukafanya kwa sababu ipo katika misingi mizuri. By the way, watu kama hawamjui Vivan, mimi naweza kusema kwamba sisemi kwamba namjua sana, lakini ni mtu ambaye yupo kwenye misingi mizuri. Sawa? Game. Najua kuna vitu vingi ambavyo anafanya kwa sababu ya game, lakini ni mtu ambaye yupo kwenye misingi mizuri. Ndio maana kama ulishawahi kumsikia kuna kipindi aliwahi kusema mimi mwanangu sitamruhusu afanye Bongo Flava, labda gospel. So unaelewa? Kwa hiyo yupo kwenye misingi, anatamani hata kumlea mtoto katika misingi mizuri. So unaelewa? Kwa hiyo kwa hiyo mbegu tu kidogo alichokiongea kile kinamaanisha kwamba okay, we can link up. Kuna kitu tunaweza tukafanya mimi na yeye. Kwa sababu kama aim ni ku make difference kwenye jamii, mtu yoyote ambaye yuko tayari kuleta badiliko kwenye jamii, mimi ni mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi. Ama sisi old school ni watu ambao tunaweza tukafanya naye kazi. Yeah.
Yes, hii ni Sunga TV na ilikuwa ni Entertainment Collection. Nilikuwa na brother wangu Mahona ambaye tumepiga naye story nyingi sana. Ni matumaini yangu ya kwamba umesikia vitu vingi vingi sana kwa uhusu wao. Basi unaweza pia ukatucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii @SungaOnline, lakini pia YouTube @SungaOnline. Pia usahau kusubscribe, lakini pia na kushare channel yetu ili pale. Mimi ni Roy Brown, till next time, bye bye.